Karibu tena katika recap nyingine. Hii ni episode ya tatu tukiangalia reality show ya kwanza ya Netflix ambayo inahusisha mastaa wa Afrika iitwayo Young, Famous and African. Tumeangalia episode ya kwanza na ya pili, na sasa katika episode ya tatu mambo yanakwendaje? Mimi naitwa Frederick Bundala, tuwe pamoja katika safari hii. So episode ya tatu inaanza pale ambapo Khanyi Mbau kawaalika shoga zake, kwa maana Zari the Bosslady, kamwalika Kaylee ambaye ni girlfriend wa Naked DJ, kamwalika Annie Idibia mke wa Two-Face na vile vile Nadia Nakai. Hawa wengine walikuwa watarajii kama atamwalika Zari the Bosslady pia. So Annie anaingia na kumkuta Zari pale. Kuna kama vibe fulani hivi inakuwa tofauti. Khanyi anasema ameamua kuwakutanisha kwa sababu aligundua kulikuwa kuna vibe tofauti ambayo haikuwa nzuri pale ambapo hawa warembo walipokutanishwa na Diamond Platnumz katika party yake ambayo alikuwa anajipongeza kupata recording deal kubwa kabisa, ambapo Zari the Bosslady ndio alitokea kwa mara ya kwanza, na kukawa kuna vibe mbaya kati yake pamoja na Annie, ambapo hii ilitokana na Two-Face Idibia kutaka kuongea na Diamond Platnumz, alafu baadaye akasema kwamba nataka kuongea na Zari. So Annie akawa na hoji, wewe Zari umefahamiana vipi na mume wangu na mambo kama hayo. Kwa hiyo Khanyi lengo la kukutanisha hii kama kutano la marafiki kunywa chai na kupiga story, walau kutaka alitumia neno anasema there are bones to be picked, au sio? Kuna mifupa ya kuiokota, kama kuleta mshikamano tena uliokuwepo kati ya wadada hawa. Nadia Nakai naye vile vile anaingia na kumkuta Zari the Bosslady, naye vile vile hayuko comfortable kwa sababu ya Diamond kuwa anaonesha interest kwa Nadia Nakai, mpaka akamdediketia ngoma yake ya African Beauty, akaenda kufanya shopping ya magari na mambo kama hayo. Kwa hiyo ile siku ambayo Zari amefika katika party ya Diamond, Nadia akawa kama vile akahisi kutengwa, kitu ambacho hakikumfurahisha. Kwa hiyo kumkuta Zari pale ikawa ni kitu ambacho kimemfanya hayuko comfortable. So wanapiga story pale, wanakumbushia na mambo kama hayo, lakini unaona kabisa kuna vibe tofauti Nadia anavyomtazama Zari, Annie anavyomtazama Zari. Zari anaonekana kama analeta vibe tofauti kila anapokuwepo. Inapelekwa kwa The Boys ambapo Swanky J naye vile vile kawaalika washikaji zake, kamwalika Diamond Platnumz, Naked DJ. Mwanzoni kabla ya Diamond kutokea na Andile, kwanza Swanky yupo na The Naked DJ ambapo anapiga story, anampa umbea kuhusiana na Diamond Platnumz kumtaka Nadia, na Swanky anasema kwamba anashangaa kwa sababu Nadia ana boyfriend wake ambaye anampenda ambaye ni Vic Mensa. So anashangaa kwa nini Nadia anampa sana time Diamond Platnumz wakati anafahamu kwamba yupo na boyfriend. So Swanky J na Naked DJ wanapiga story. Halafu Naked pia anatoa story yake kwamba mpenzi wake ambaye ni Kaylee ni kama anamuona anamshawishi Diamond Platnumz kuwa na Nadia, yani kama vile ana entertain kitu ambacho sio sawa. So Kaylee hapendi. Kutokana na hicho Kaylee amemwadhibu Naked DJ, kwa hiyo hampi mapenzi kwa sababu hiyo. Andile pia yuko pale na nini. So Diamond Platnumz anapofika anaonekana kama ni the bad guy. Wanaanza kumlalamikia kwamba well, Naked DJ zaidi kwamba unajua mimi sasa hivi nimenyimwa unyumba kwa sababu yako. Kwa nini? Diamond anahoji. Ni kwa sababu wewe ulimtreat vibaya Nadia Nakai katika event ya Zari, kwa sababu mpenzi wake Naked pamoja na Nadia ni washikaji. Kwa hiyo Kaylee anahisi kwamba Diamond hakumtreat vizuri Nadia siku ile, na kwa sababu Diamond ni mshikaji wake na Naked DJ, basi wote lao moja. So Diamond anasema of course anataka Nadia wawe washikaji, yani Nadia alipendekeza kitu kama hicho, na kwa sababu Zari the Bosslady kwake ni queen, ni lazima amtreat tofauti. Kwa hiyo bora wazoee hiyo hali, kwa sababu huo ndio ukweli. Unaona? Na akawa amesema kitu hapa kwamba siwezi kutema jojo na itafuna mdomoni kwa kupewa kipande cha zabibu. Wakacheka sana kwamba nani ni zabibu na nani ni Big G. Of obvious kwa Diamond Zari ndo Big G ambayo anaitafuna, hawezi tema kwa sababu ya kuonja zabibu ambayo ni Nadia Nakai, ambaye anafahamu kwamba ana mpenzi wake naye pia. So Naked anasema anakubali kwamba hicho ni kitu cha akili zaidi Diamond Platnumz amewahi kukisema. Akamcredit kwamba well, unafikiria vizuri. So tunapelekwa kwa kina Zari kule, stories zinaendelea. Zari anamuelezea Nadia kama gangster fulani hivi, yani ni mtu kinyume kabisa na yeye alivyo, kwamba she's the opposite of her. Nadia anawaeleza kwamba anatarajia kusafiri kwenda Mexico kwa ajili ya kusherehekea birthday yake na Vic Mensa na kile ambacho anatarajia kufanya na mambo kama hayo, wanapiga story bla bla bla, zinaendelea. Tunarudishwa tena kwa wanaume ambapo wamekaa wana ujua kufanyiwa masaji, wamevalia zile nguo zao za kulalia zile za sehemu kama hizo. Diamond anawaambia kwamba inabidi arejee, ama anasema sasa katika yale maelezo yake kwamba anarejea Tanzania kwa ajili ya business trips, lakini pia kumalizia album yake. Anasema kwamba atawakaribisha hao jamaa Tanzania na akamwambia especially Naked DJ kwamba atampigisha bata kiasi ambacho mpaka ataachana na girlfriend wake. So tunarudisha tena kwa girls huko ambapo Kaylee sasa anawaeleza kinaga ubaga kwamba hajapenda kiukweli urafiki ambao umeanzishwa kati ya mpenzi wake ambaye ni Naked DJ pamoja na Diamond, na akielezea kwamba haya ni maelezo anayotoa kwamba Diamond yuko kule akifanya uzinzi. Sasa anaanza kusema pia kuhusiana na Nadia Nakai, anatoa siri kwa mara ya kwanza ambayo Zari anasikia kwa mara ya kwanza kwamba Nadia na Diamond walikuwa na kitu. So mood ina change pale na kunatokea kama awkward moment, kama aibu fulani, kwa sababu Zari ndio anaelezwa kwa mara ya kwanza na unaona sura yake imebadilika fulani hivi kama awkward moment. So katika maelezo Nadia anashangaa kwa nini Kaylee amelisema hili, kulikuwa kuna umuhimu gani, nani amekuambia, it's none of your business, kitu kama hicho. So Nadia anaanza kumueleza sasa Zari, kwa sababu kweli sushakuwa hadharani pale, anamueleza aliyoendelea kwamba Diamond anaonekana kuwa na interest naye, alimtaka mpaka akataka kumnunulia gari, vitu kama hivyo. Sasa Zari katika maelezo anasema kwamba huyu vipi huyu, mbona si ana mtu, ana boyfriend wake, na ametoka kutuambia sasa hivi kwamba anakwenda Mexico na mpenzi wake. Sasa hii issue ya kujirahisisha rahisisha na kuflirt na Diamond imetokea wapi? Nadia anasema kwamba niliwaona mkiwa karibu sana na Diamond siku ile kwenye party, nikaona tu kwamba nyie mnapendana. Zari anasema no, hatuko pamoja, kwa hiyo wewe kuendelea naye mimi sina shida, anakuja tu kuwasalimia watoto na kuondoka, hafanyi chochote, anasema hivyo. So Kanyi anasema kwamba Zari katika maelezo yake, Zari anakataa tu kwamba hayuko pamoja na Diamond, kila mmoja ame move on, lakini anaamini kabisa kwamba Diamond bado yuko moyoni mwa Zari, the way alivyomsoma, namna anavyomuongelea na mambo kama hayo. Sasa tunarejesha kwa wanaume. Diamond anatoa maelezo yake kwamba unajua Zari ni mwanamke ambaye anajiheshimu, decent woman, kwa hiyo kitendo cha yeye kama kumuoa kinakuwa kigumu kwa sababu yeye ni mtu ambaye hajatulia, hawezi kukaa na mwanamke mmoja. Na mpaka Andile akamuuliza, ina maana huwezi kuwa na mwanamke mmoja? Akasema it's difficult, yani ni ngumu kwake kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo anawaeleza kuhusiana na hiyo story, anasema mimi kiukweli sijatulia, na kuna neno ambalo of course nadhani lilimtoka kwa bahati mbaya, akasema I'm a bitch. Hilo neno mara nyingi linamuelezea mwanamke zaidi, ndio katika yale makosa ya kawaida ambayo unajua katika mazungumzo na vitu kama hivyo, neno sahihi ambalo alitakiwa kulisema hapa I'm a playboy ama I'm a player na maneno kama hayo. Sasa tunarejeshwa kwa Annie ambapo anamwambia Zari pia naye sasa hapa kuna negative vibe, ambapo anasema hakupenda jinsi ambavyo siku ile katika Arabic Night, ile party ya Diamond, alipomwambia kwamba amevaa nguo inamuonesha akiwa nusu uchi. So anasema hicho ni kitendo ambacho hakupenda, na Zari akasema mimi sikusema kwa kudhamiria kukuumiza, nisamehe kama ni hivyo. Wanaombana msamaha na mambo yanaendelea. Kanyi sasa anaenda kukutana na Naked DJ ili kuongea naye kuhusiana na uhusiano wake na Kaylee ambao wanauona kama vile wa kwenda mrama. Na Kanyi na Naked DJ wana urafiki wa miaka 20, and they're good friends. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba kile ambacho amedhamiria kwenda kumwambia Naked DJ kinageuka tena, kwa sababu Naked naye anamwambia mambo yake kuhusiana na mumewe, anamficha na nini, kwa hiyo mpenzi wake yule Mzimbabwe na nini. Kwa hiyo wanaishia kulumbana pale mpaka Kanyi analia kabisa, anatoa na machozi, anaondoka na hawajaachana vizuri. Sasa tunapelekwa kwa Annie pamoja na Swanky, anampa story kuhusiana na Two-Face, usaliti na mambo kama hizi. Ni story ambazo amekuwa akiziongelea sana, lakini kumbe Swanky kamtega fulani hivi, ambapo Two-Face kumbe amekuja kwa surprise. So anamsurprise pale, yani ni noma pale, wanakumbatiana, wanabusiana.
Hakutegemea kumwona Tuface angekuja kumsalimia South Africa. Tuface anasema kwamba atampeleka Sun City kwa ajili ya kwenda kumfanyia surprise kubwa sana. Kwa upande wake DJ Naked pamoja na mpenzi wake wame kuwa set. Kanyi katafuta therapist mwanamke, ambapo anawapeleka huko, wanamkuta yeye. Baada ya kina Naked kufika, Kanyi anaondoka, anawaacha Kylie pamoja na mpenzi wake. So wanaongea pale, wanakuwa wanaingiliana sana. Therapist anamwambia mbona mnapenda kuingiliana mkiwa mnaongea? Kwa hiyo anahisi pia kuna kitu ambacho wanabidi wakirekebishwe ili kapo yao iweze kudumu. So kwa sababu yeye mwenye therapist akaona kwamba kuna shida kati ya wawili hawa, kila mmoja anasema lake na hataki kukubali anachoambiwa na mpenzi wake na mambo kama hayo. Tunapelekwa Sun City ambapo Tuface na Annie wanawasili katika hoteli hii. Kiukweli Tuface kaandaa surprise kubwa kitandani, maua, unajua kama zile swaga za Valentine's nini, kwa ajili ya kumspoil. Annie yuko happy sana, anafurahi sana, unaona, na ni surprise kubwa kwake. Tunarudishwa kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond kama alivyowaambia wale jamaa anaondoka, so amekwenda kuiaga familia yake, ameenda kumwaga Zari pamoja na watoto wake, wanakumbatiana pale na Zari. Zari anamwambia kwamba well, we love you, we'll miss you, na watoto wake amewaletea zawadi mbili tatu pale. Unaona kulikuwa kuna vibe fulani ya huzuni kwa sababu baba anaondoka. Hata Zari macho yake unaona kabisa kwamba uwepo wa Diamond huwa unamfurahisha. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kuondoka ni kama amepata simanzi fulani hivi, lakini ndio hivyo, Diamond inabidi aondoke kuendelea na majukumu yake pale, na safari hiyo ikaondoka, amepanda kwenye gari yake, watoto wake pia wako kwenye vigari vyao, wanamwaga baba kwa heri. Tunarejeshwa kwa Tuface na Annie. Sasa hii inachukua sehemu kubwa sana. Kwa mara ya kwanza Annie na Tuface wanaongea sasa on camera kuhusiana na usaliti yule aliyomfanyia. Tuface anakiri kabisa kwamba ni kweli alimfanyia mambo mazito, alimuumiza, hakuwa anajali hisia zake, unaona, lakini anasema nimejirekebisha, anataka tuanze ukurasa mpya, na kile ambacho anakifanya hapo ni kurenew their vows, kwa maana ya kwamba akamchukua pete ya uchumba tena akamvisha kama vile waoane kwa mara nyingine, wakisema to more 10 years, lakini Annie anasema kwamba ni milele zaidi. Na kiukweli hii scene inasikitisha sana kwa sababu Annie alilia sana hapa, amelia mno. Tuface akamfuata akamkumbatia, na inaonekana kweli Annie anampenda sana kwa sababu the show is scripted, lakini kiukweli katika kile ambacho Annie alikionyesha hapa mwishoni kwenye episode ya 3 amelia sana kama vile amefiwa na nini, lakini Tuface ndio hivyo, amekuwa gentleman, anamwambia, anamwahidi kwamba atahakikisha kwa kuendelea mbele mambo yatakuwa tofauti na kumwahidi vitu vingi zaidi. So inaisha hiyo ikiwa very emotional na Annie akiwa amelia sana kwa kukumbushia yale ambayo aliyapitia wakiwa pamoja, usaliti ambao Tuface amemfanyia, kuzaa na wanawake wawili tofauti na watoto ni wengi. Kiukweli ni kitu ambacho katika maisha ya ukweli kabisa Annie kimemtesa sana. So inaishia hapo episode ya 3. Niambie mtazamo wako kuhusiana na episode ya 3, kitu gani ambacho kimekufurahisha, nani anakuboa? Niambie katika sehemu ya comment. Tukutane katika episode ya 4.